1,000 wamefariki dunia huku mmoja akiokolewa kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la Darfur nchini Sudani. Maafa hayo yanatokea wakati taifa hilo likiingia mwaka wa tatu wa mapigano wenyewe kwa wenyewe yaliyopelekea vifo vya maelfu ya watu na hali ngumu ya maisha na ukosefu wa usalama. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kundi la waasi la The Sudan Liberation Movement wanaokalia miji hiyo, imeelezwa kuwa maporomoko hayo yalianzia katika eneo la milima ya Marra magharibi mwa Sudani kisha kabla ya kufunika kijiji cha Tarasin. Baada ya mvua kubwa iliyonyesha mfululizo katika eneo hilo lenye kambi za wakimbizi waliopata hifadhi ya muda. Wamesema maporomoko hayo ya udongo yaliharibu kijiji kizima katika eneo hilo lililopo Darfur magharibi mwa Sudani. Taarifa za awali zinaonyesha vifo vya wakazi wote wa kijiji wanaokadiriwa kuwa zaidi ya watu 1,000 na mtu mmoja tu alinusurika, imeelezwa. Waasi hao pia wameomba msaada kwa UN ili kuokoa miili kutoka kwenye kijiji hicho kilichofunikwa na maporomoko hayo.